Ungejisikiaje kama Gospel Unlocked isingeshare na wewe elimu ambayo Bibi Tanasha Donna ameamua kushare pamoja na mafansi wake? Lakini pia si tunafahamu kama Gospel Unlocked pia tunao mashabiki kibao ambao mnamkubali Bibi Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, lakini pia kutokea hapa 255 Tanzania, Tanasha Donna yuko na mafansi kibao sana ambao mimi naamini wengi mnatamani kujua ambacho anakifanya Bibi Tanasha Donna. Lakini pia elimu ya leo ambayo ameitoa Bibi Tanasha Donna, unajua Tanasha bwana amekuwa na vimaneno fulani vidogo tu vifupi, lakini mara nyingi huwa anapenda uvifanyie kazi. Na channel yako ama TV yako pendwa ya Gospel Unlocked mara kadhaa imekuwa ikishare na wewe mambo mengi sana yanayomhusu Bibi Tanasha Donna, na ndio maana pia tumekuwa tunakuambia kwamba hapo chini kupitia channel yako TV yako pendwa umepewa uwanja ambapo ukicheck chini kuna sehemu ya comment. Hiyo ni kwa ajili yako wewe hapo ambaye unaitizama Gospel Unlocked, kuandika kile ambacho una feel, mchango wako, pia ushauri wako kwa Bibi Tanasha Donna, kwa sababu yeye pia huwa anafanyia kazi. Lakini pia usisahau kwamba tumepewa maandishi mekundu hapo chini ambayo una subscribe na unaenjoy yale mazuri kutokea kwetu. Usisahau pia tunayo turn on notification kengele hapo pembeni. Hiyo ni kwa ajili ya kukufanya wewe sasa kuwa wa kwanza kuyapata haya mazuri kutokea hapa hapa mjengoni Gospel Unlocked. Alichokifanya Bibi Tanasha Donna, hii ni elimu ya bure inatolewa, na mara kadhaa pia nimekuwa nikisema kwamba ni vema ukiwa kioo cha jamii, tumia ule umaarufu wako ama kioo cha jamii vile ambavyo unaitwa vizuri, kushare momenti zako na watu wengine wapate cha kujifunza kupitia wewe, kwa sababu huwezi kuwa maarufu tu alafu hutaki kushare zile furaha momenti zako, lakini pia elimu zako kwa watu wengine. The way ambavyo utakuwa unashare na wengine wanajifunza, kesho na kesho kutwa wanatamani kuwa kama kina Donna. So itakuwaje bana kama utaendelea kutuonyesha uchafu tu? Lakini tunafurahi pale ambapo tunapata mazuri. Bibi Tanasha Donna ni moja kati ya wasanii ambao mara nyingi wanatumia kurasa zao especially Instagram kwa ajili ya kutoa elimu ama kushare yale mazuri kwa wanawake wenzao ama wanaume, ili mradi inakugusa na ita make sense. So kama uko karibu na peni yako, karatasi nini, mimi natamani ukae attention kwa hiki ambacho amekiandika Bibi Tanasha Donna. Narudia tena, ni maneno ambayo ni mafupi madogo, lakini mimi naamini ukiyafanyia kazi yanakujenga bwana. Na yeye pia ana akili, ndio maana huwa anaandika maneno fulani mafupi. Kama ulifuatilia vipindi vyetu vya Gospel Unlocked ambavyo vimepita kuhusiana na segment ya elimu ambayo huwa tunakuletea ambayo imetolewa na mtu maarufu, especially Tanasha Donna mwenyewe ambaye amekuwa akitoa mara nyingi. Pia zipo ambazo wametoa kina Zari, lakini zinakuwaga zina uzito wake. So time hii ya Tanasha Donna naamini itakuwa singeni kwako. Tanasha Donna ameandika kitu ambacho kinasomeka hivi. Ameandika anything it's hard before it is easy. Unajua, ameandika hivi si kwamba amekurupuka tu, kwa sababu maisha ambayo ameyapitia Bibi Tanasha Donna kama mtoto wa kike kutoka Kenya kuja Tanzania, kuanzisha mahusiano, kujiingiza kwenye mziki, na unafahamu dada zetu wanapitia mambo mengi kwenye mziki. So haya yote yamemfanya yeye kuandika ambacho amekiona kwamba anaweza akashare na mafans wa Gospel Unlocked, lakini pia mashabiki wake kupitia page yake ya Instagram, na wakapata cha kupata, kwa sababu huko ni kwamba kwa ameiposti hii kitu na ameandika caption ya aina hii. So kama utakuwa na tension nzuri utakuwa unanielewa. Hakuna kitu chochote chepesi kabla hakijawa kigumu. Yaani hauwezi kufikia mafanikio bila kupitia nyakati za majonzi. Amini kwamba majonzi ambayo unapitia time hii, tomorrow inawezekana ikawa ni furaha kwako. So sometimes unayo nafasi ya kufurahia yale machozi ambayo yanakutoka time hii, kwa sababu tomorrow is another beautiful day ambayo itakufanya wewe uenjoy kwa ile huzuni ambayo umekutana nayo leo. Najua sasa hivi tunazungumza, lakini wapo dada zetu majumbani ambao kiukweli wana huzuni na maisha hayajakaa poa, maugomvi hapa na pale, lakini pia ndoa na vitu vingine. So ukitaka kuamini kesho yako ni bora zaidi, hakikisha unaishi kwenye haya maumivu na unayavumilia, kesho yako itakuwa bora sana. Yaani amini kwamba kesho itakuwa ndio ile siku ambayo ulikuwa unaisubiri sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama utaignore na kuchukulia poa zile sadness moment ambazo unapitia time hii, basi amini kwamba kesho yako itakuwa ngumu na ngumu ile kindavi ndavi. So cha msingi ni kuhakikisha kwamba zile nyakati ngumu ambazo wewe unapitia sasa hivi unazifanya kuwa sehemu ya darasa na unaenjoy yale mazuri ambayo unakuwa unakutana nayo. Bibi Tanasha Donna kwa leo ameamua kutuacha na ujumbe huu. So mimi naamini kama akili zako ziko poa utakuwa umeishi vizuri sana na huu ujumbe, lakini kama ni mwenzangu na mimi basi puuzia, alafu tuone nini kinatokea, kwani yeye Mungu bwana au vipi? So mimi naamini kesho ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia. See ya.